Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya kipindi cha Jukwaa la KTN, ambapo hii leo tunaangazia changamoto zinazokumba sekta ya afya nikiwa na Daktari Simon pamoja na Daktari Kahura. Na madaktari, kabla ya kuchukua, tunazungumza kuhusu swala la ugatuzi haswa katika sekta ya afya, na kuna changamoto ambazo kwa kweli zimejitokeza tangu ugatuzi ulipoanza kutawala taifa hili, na baadhi ya sekta ambazo zimeathirika pakubwa ni sekta ya afya. Tatizo liko wapi? Ni kwenye ugatuzi ama ni kwa madereva hawa wa huu ugatuzi kwenye kaunti? Daktari Simon.
Ugatuzi si kitu kibaya.
Na sekta ya afya mwanzo ilifaa kuwa kwenye ugatuzi ama ilifaa kusalia kwenye serikali kuu?
Ugatuzi tukianza katika kijumla, ugatuzi si kitu kibaya. Ugatuzi ni ulijaribu kutatua shida ambalo lilikuwako mbeleni, ambapo serikali kuu saa zingine haikuwa inalete maendeleo tuseme katika kaunti zingine. Kwa hivyo katika ugatuzi tukipata ule anaitwa gavana na watu ambao sasa gavana kukiwa na hizo serikali 47, maendeleo katika kaunti kadhaa inaonekana. Unaona? Lakini katika sekta la afya, sekta la afya ni sekta ambalo si sekta ambalo za hivi hivi. Kabla ya ugatuzi, afya ilikuwa imegatuliwa. Mimi mwenyewe nilikuwa daktari mkuu katika hospitali ya Isiolo. Na katika hospitali ya Isiolo, hospitali yenyewe ilikuwa inatengeneza pesa zake, na hizo pesa inarudisha katika hiyo hospitali, inaendeleza zile services ambazo watu katika huduma za afya wanafaa kufanya. Tulitengeneza hospitali ikawa kubwa mpaka ikawa inaweza kuchukua hawa madaktari ambao wanaleta shida sasa interns. Unaona? Sasa na mgao wa pesa ambazo sisi wenyewe bila serikali kuu tuliweza kukusanya mwaka wa 2027 ulikuwa milioni kama 6, lakini nilipotoka mwaka kabla ugatuzi hujakuja 2013 tulikuwa tumefika tunakusanya katika mwaka milioni 24. Lakini pesa hizo zote zilikuwa katika lile hospitali. Ugatuzi ulipokuja sasa katika Isiolo, hospitali zote zikawa zinapeleka pesa katika benki ya kaunti. Huo si ugatuzi, huo ni kulete pesa katika ile ambao tulikuwa tumetorokea. Unaona? Kwa hivyo lakini sekta ya afya sasa unaona pesa ambazo zilikuwa zimegatuliwa sasa zinarudishwa katika mahali mmoja. Lakini kati ya wahudumu wa afya ambao kwa kutoka kitambo walikuwa hata zilikuwa zinasema huduma za afya ni zile ambazo zinafanya Kenya iwe ile inaitwa patriotic. Kwa sababu wahudumu wa afya walikuwa wanatumwa Mandera, unafanya kama miaka 3 alafu kisha unarudi labda kwako. Sasa wale wahudumu wa afya walikuwa ndio watu ambao wanajua mashida katika eneo tofauti, hali halisi, tamaduni tofauti tofauti, na huo ulikuwa unalete Ukenya.
Maeneo tofauti, hali halisi,
No. Lakini tulipofanya ugatuzi, wafanya kazi wa afya wakawa sasa wamekwama katika kaunti ambazo walikuwa kulipogatuliwa. Sasa kama mfanyakazi alikuwa katika kaunti ya Garissa akakwama hapo na hawezi kuenda katika. Mbele ya hiyo kulikuwa na commission inaitwa Public Service Commission. Ukifanya kazi tuseme Garissa, umehudumia watu miaka hiyo yote, kama vile nilivyokuwa Isiolo miaka 5, baada hiyo unawaambia ya kwamba oh, watu wangu naona kama wako hapa karibu, tuseme Nairobi, nitume mahali karibu ambapo pia mimi naweza kama watu wengine wa Kenya kuona bibi yangu Zaidi ya mara mbili kwa wiki tuseme, unaona. Lakini nimefanya ile kazi katika hii kaunti. Lakini sasa huwezi, kwa sababu lile tume la Afya Health Service Commission aliko, na lile tume la Public Service Commission ndilo tume ambalo lilikuwa zina. Kwa hivyo mimi naweza sema mimi Mkenya halisi, nimefanya kazi Nairobi, nikaenda Machakos, nikarudi Kenyatta, nikatumwa Isiolo, nikaenda Murang'a, na pia watu wa Nairobi na wahudumia.
Ukaenda Isiolo.
Unaelewa? Saa hii hizi zilipotea katika ugatuzi wa afya. Sasa tunapata watu ambao sasa unaweza anza kuona ya kwamba ukabila unaongezeka. Tuseme watu kukiitwa tuseme kaunti fulani, watachukua watu ambao ni wa kaunti hiyo tu. Watoto hawa wanatafuta kazi hawajui. Sasa katika ugatuzi kungekuwako, mimi singewahi kujua Isiolo ni wapi. Unaona, hayo ndiyo vile ambavyo tunafaa kufikiria maneno ya afya. Kuna wahudumu wa afya na kuna zile zinaitwa services katika kwa hivyo si kila wakati kusema oh, health is devolved, health is devolved. Hapana, unaona, lazima kuna zaidi ya hiyo.
Kuna zaidi ya hivyo.
Lazima tuangalie na tuangalie, hapana, hii shida ya wafanya kazi ni gani? Na tungekuwa na tume hilo la Health Service Commission, hii haya mashida yangekuwa.
Aha, huenda labda hiyo azimio lenu litaweza kuafikiwa wakati mmoja, tutaweza kujivunia na kuwa na tume huru ya huduma za matibabu. Lakini bado tukisalia hapa kwenye kugatuliwa kwa sekta ya afya, tumeona tukio la kaunti nyingi zikijenga hospitali kadhaa. Hizi hospitali ambazo zimejengwa kwenye kaunti zina vifaa, vina wafanyikazi wa umma, ama ni hospitali tu jina, lakini kwa kweli kwa huduma hakuna hospitali?
Unajua cha kushangaza ni kwamba kuna ile act inaitwa Public Finance Management. Hiyo inasema serikali itafanya mipango kila mwaka ya kufanya development. So pesa za kujenga zitakuwepo, pesa za kununua mashini zitakuwepo, na county za government zimezidi kupata kujenga mara nyingi, lakini pesa za kuajiri wafanyikazi imefungwa kwa sababu wanasema mara nyingi wamefika, wage bill imefika juu. So unajenga, unaweka labda equipment, unaweza maintain equipment wakati mwingine, lakini hakuna mtu wa kufanya kazi.
Na kuna haja gani ya kuongeza hizi hospitali? Kwa sababu kwa kweli, kwa mfano kama hospitali kama kaunti ya Kiambu iko na orodha ya zile hospitali inataka kujenga katika hiki kipindi cha miaka 5.
Haja.
Kuna haja ya kuongeza
Sasa ndio ningetaka kusema hivi, mjengo usiende bila wafanyikazi. Ile budget ya kusema wage bill imefunga haiwezekani. Mambo ya madaktari kusoma na kuendelea, wengine wanazeeka, wengine wana retire, wengine wanaenda nje. So unapata madaktari hatuko idadi ya kutosha. So ndio hizo mijengo mpya zimejengwa haziwezi kusaidia Wakenya wakitembea pale kama hakuna daktari. So unapata hospitali zingine ziko daktari mmoja. Ukienda kwa zile hospitali ndogo ndogo utapata daktari mmoja. Ukitaka ule daktari amehitimu zaidi hayuko, lazima upate safari uweze kuenda kwingine. Sasa tungekuwa tukiomba madaktari waweze kupewa chance ya kuweza kusoma, ili wakishasoma tuweze kuwa madaktari wengi ambao wamehitimu vile inavyofaa, ili wakati unataka kupenda kufanya appointment hautaweza kungojea labda miezi 3 ama mwaka mzima ukingojea kutibiwa. Sababu kuna matibabu fulani lazima uwekwe kwa line ungojee. Unapata register ya kubook, mko wengi sana. So inabidi sasa uende utafute labda kutibiwa labda private sector, kwa sababu huko ndo labda utaweza kusaidika. Sababu pale kwa public sector ni mijengo tu bila madaktari.
Na kuna haja gani ya kuweza kuongeza hizi idadi ya hospitali badala ya kuboresha zile ambazo ziko? Ni kutofahamu ama ni kutafuta umaarufu kwamba mimi Governor Agnes katika kipindi changu nilijenga hospitali 10?
Kwa sababu acha nikwambie cha kushangaza ni kuna kila governor akikuja lazima akuje na project yake. Kama tumebadilishana, sitaendeleza yako, nitaendeleza, nitaanza yangu mpya, nitaacha ile inakuwa ghost dead, ingine pale imekufa, ingine imeaga.
Ninaanza yangu.
So kuna counties zina mijengo tu zimebaki nusu nusu bila kuendelea, na hizo ni pesa zimepoteza Wakenya.
Ni kama shell.
Na kwa hiyo mjengo unapata hata wa contractors wafanyikazi walijenga pale hawajalipwa. So inakuwa ni kama mchezo wa kujenga mawe, unaleta mawe kidogo unamwaga simiti, unapotea na pesa, mjengo unabaki umekuwa makawa. Wengine wakimaliza sasa wanashindwa, tutaleta vipi madaktari wengine? So tungekuwa tukisukuma kwa hii mgomo, hata vile tumepatiana notice, lazima tuangalie hiyo Public Finance Act. Mbona madaktari wamefungiwa kuongezeka idadi yao? County hizi baki na madaktari kama 20. Kwingine hata hakuna daktari fulani, unapata labda kama Wajir, Mandera, Marsabit hawana madaktari fulani ambao wamesomea vitu fulani fulani. Lakini wanasema tumegatuliwa na tuko salama, tuko na raha. Lakini ukiangalia kwa staff establishment ama ukiangalia kwa skills na staffing norms, hawana madaktari fulani wanaostahili kuwa pale. Na wako nje, Wanaangalia. Kila siku tukisema kujeni kujeni, wasema hatuna budget, wage bill imefika. Na wage bill pia wanafunga kwa kuleta wengine wenzao, wale casual laborers. Wanaleta wengi wengi kabisa, wage bill inafunga. Inakuwa sasa huwezi leta madaktari. So lazima tuangalie hiyo mambo.
Tuna suluhisho. Tuna suluhisho. Na Daktari Kahura amesema ya kwamba Public Finance Act ina mgao wa pesa ambazo zafaa kutumiwa ni asilimia 35 wafanyakazi, asilimia 35 ile inaitwa development, halafu asilimia 30 ni recurrent.
Finance Act.
Naelewa? Ukiangalia tutumie kaunti kama Kisumu, kukiwa na tume la sekta ya afya,
Tume huru.
tume huru la sekta la afya laitwa Health Service Commission, na madaktari wote wa hii hospitali zote za Kisumu, sana sana Joti ya Rich, wamewekwa katika tume huru. Pesa ambazo zitabaki iwe asilimia ya kutumiwa katika ile Public Finance Procurement Act ni asilimia kutoka asilimia 35 ile itabaki ya hiyo, watakuwa wametumia tu asilimia 10 bila hawa madaktari. Unaona, hata watakuwa na pesa ambazo wanaweza waandika hao wengine ambao wanataka kuandika. Hatuna shida. Mahospitali yatengwe na watakuwa na pesa zaidi. Unaona, tumetoa ile shida ambayo wangekuwa nayo kusema ya kuwa tumefika mwisho wa matumizi ya pesa ya asilimia 30, umeipelekea tume huru na bado huko na wale madaktari ambao wanafanya hapo na watakuwa na pesa zaidi. Sasa kile ambacho magavana wanaogopanga ni hizo pesa kutolewa.
Kuachilia.
Unaona, lakini tushawaambia ukiwa na Health Service Commission wale wafanyakazi wote bado uko nazo, na pesa zile ambazo uko nazo za kuandika kazi watu wengine ni mingi zaidi. Kama hawataki hivyo, lakini hilo ndilo suluhisho ambalo ndilo zuri. Kama hawataki hilo, basi vile ulivyosema, bajeti ya kujenga ile inaitwa development ipunguzwe iwe sasa asilimia 10, na hii pesa ya juu ya asilimia 25 iende katika bajeti ya kuwaandika kazi wafanyakazi wa afya, kwa sababu hawatoshi, na bila wafanyakazi wa afya kazi haiwezi fanyika.
Punguze.
Ha? Unaona, katika medical camp tuseme hakuna jengo lolote, lakini katika maarifa ya wale madaktari, wauguzi na wale wengine wote, wagonjwa wanatibiwa hata bila jengo. Kwa hivyo hiyo ni ya kuoneshana umuhimu katika sekta ya afya ni wale wafanyakazi. Hata kusipokuwa na jengo, hata kukitokea mashida ya dharura, ule mtu ambaye ana ujuzi na uwezo. Na Kenya lazima iendelee kuwafunza wafanyakazi wa afya ili hata vile Daktari Kahura amesema kuna wengine ambao wamefika miaka ambao wamewacha kazi.
Wamestaafu.
Nani wakishastaafu, nani atakuja kufanya kazi yao?
Hawajabadilishwa, imeisha kwa hivyo.
Na hapo mnasema hata interns hamwapeleki kuwafunza, wengine mnawaambia waende nje, naelewa. Kwa hivyo cha muhimu katika sekta ya afya ni wafanyakazi wa afya
Wafanyakazi wa afya walio na ujuzi unaostahili.
wale wanao.
Aha, mgomo unaanza leo usiku. Mnakusudia kuafikia nini? Na iwapo hamtaafikia ama hamtapata kile ambacho mnakitaka, mtafanya nini cha ziada?
So mgomo unaanza leo saa 6 usiku. Tumehakikisha hospitali zote zitakuwa na vile serikali inapenda kutokuweko na madaktari. Lakini tutahakikisha kutakuwa kuna mmoja tu, ile tu mmoja wa kusimamia tu kama watchman tu wa kuangalia. Kazi ikimzidi tutajaribu kusimamiana tuone vile tutaweza fanya shifts. Kwa sababu kuna vile hatutaki Wakenya waumie. Lakini kwa sababu serikali inataka tuzidi kuzungumza, tuko tayari kuzungumza. Kesho wakituita tutakuja. Lakini sasa cha kushangaza ni tunazidi tena kupatana na ile mambo tumeafikiana hatujafanya. So inakuwa ni kama hawako serious kabisa vile inavyostahili.
Ni kama ahadi tu, ahadi hewa.
Ni ahadi mna sign, mnaandika, Ikifika kesho amegeuka tena tena kuita kuja tuongee. Ukifika pale anakuambia haya, anakuletea watu wengine wapya sasa. So wale wameshasahau, wale mnaanza tena upya. So huo mchezo tumesema hatutaki. Treasury itengeneze pesa ya allocate, ni wakati wa budget saizi itengenezwe. Zile sheria zinahitaji kubadilishwa zibadilishwe, na vile tulikubaliana tufanye.
Haya, muda unatupa kisogo. Daktari Simon, iwapo mgomo hautazaa yale matunda ambayo mnatarajia, mtafanya nini?
Katika mgomo kuna ile ukikumbuka mgomo wa 2017, lile cheti laitwa CBA, Collective Bargaining Agreement, lina sehemu ambalo lasema kuna daktari mmoja au wawili ambao watabaki.
2017.
Chama cha KMA ni mwanachama wa World Medical Association ambao wamepeana mwelekezo ya vile kutakavyoenda kukiwa na mgomo. Hamwezi toka nyinyi wote mwache watu ambao wanahitaji matibabu ya dharura kufa. Kwa hivyo Wanakenya hawatakufa, lakini zile matibabu ambayo yanafaa kufanywa kwa haraka yanaweza chukua muda zaidi kwa sababu wale wauguzi ambao wako katika mahospitali ni wadogo kuliko vile wanafaa kufanya.
Na ni vizuri umetoa wazo zuri, ni kukata hapo. Umesema kuna mpangilio ambao mumeacha, hamtaacha tu wagonjwa tu wakiwa pweke, kwa sababu ni lazima kutakuwa na yule ambaye atakuwa anashughulikia kama ni jambo la dharura, kama ni wagonjwa walio katika hali mahututi. Lakini kulingana na yale tuliyoyashuhudia kwenye migomo ya hapo awali, wagonjwa huhangaika.
Yeah.
Kweli kabisa.
Hivi sasa wanatutazama, mnawaambiaje wagonjwa kuanzia kesho asubuhi wakatafuta huduma katika hospitali za kibinafsi?
Kuna la wapigie simu wabunge wao wa afya, waambie kwamba madaktari walipeleka haya maono ambayo yanafaa kufanywa, na haya maono ambayo yalipelekwa hayakupelekwa jana na hayakupelekwa juzi na hayakupelekwa mwezi uliopita, yamekuwako kwa mwaka mzima. Wapigie wabunge waambie, na tumeona kuna wabunge wengine wameona ya kweli wale ambao wamekataa kufanya kazi si madaktari. Madaktari washapeana maono yao. Kama ni interns wanafaa kutumwa waanze kufanya kazi ili hao Wakenya wapone, wawatume. Kama ni bajeti inafaa kufanya hata wa interns ambao wako karibu kumaliza wale wengine wafanye hivyo. Lakini sisi kama chama cha Kenya Medical Association, hili tatizo la intern tunataka kulitatua kwa kusema hivi. Intern wa sekta ya afya si kama intern wa tuseme sekta yenyu ni sekta ya habari, si sekta ya habari.
Ya habari.
Intern wa sekta ya afya ni madaktari. Tunataka kubadilisha lile jina lisiwe intern kwa sababu hayo makazi hayafanani. Tunataka kuleta mjadala waitwe junior medical officers.
Je, huenda jina intern linawadunisha?
Ndio,
Linafaa
Wizara ya Afya inatumia jina intern na Wizara ya Fedha kusema ya kwanza our interns ni kama intern wale wengine, na sivyo. Unaelewa, hata tukiangalia vile wanafanya, na nilitumia hili katika tulipokuwa tunafanya mkutano na hawa wanaitwa Kenya Revenue Authority ambao wanatusumbua na hii inaitwa eTIMS katika sekta ya afya. Hata hao waelewi sekta ya afya. Niliwaambia intern katika Kenya Revenue Authority hawezi saini check. Lakini intern ambaye ni daktari anaweza sign death certificate, anaweza sign wewe uende ukapasuliwe, anaweza sign huu intern katika sekta ya afya. Na ndio maana tunataka kubadilisha hili jina ili kila wakati waseme interns hao, unaona, kwa sababu lili jina intern likienda katika Wizara ya Fedha wanawalinganisha na intern.
naanza kuangalia majina na wale wengine.
Sasa watu tutawaita junior medical officers ama junior pharmacist ama junior dentist, ili mjue kuwa hao ni wafanyakazi, ni madaktari, lakini wanafanya kazi wakiangalia na madaktari ambao ni wakubwa.
Hapo naona kwa kweli unawapigania hawa wanagenzi matabibu.
Lazima lazima.
Anasema kwamba jina lina kasoro.
Well, ministry ya Wizara ya Fedha inasema majina hayo inafanya wafikirie labda hawa watu wastahili kulipwa. Lakini hiyo ni Kiswahili, hiyo ni Kiswahili tunachezwa kwa sababu pesa labda zilipatiana.
Kwa sababu wametoka chuoni tu. Lakini kwa miaka yote wamekuwa wakitumwa.
Pesa zikifika kila siku zina ni Kiswahili mpya wanaleta sasa.
Mbona saa hizi ndiyo jina linaleta tatizo? Haya, Daktari Kahura, tukimalizia, huna huruma na wagonjwa?
Sasa turudi tena tuongee. Tuna huruma sana na wagonjwa.
Wakati utakapowaona kutoka kesho anapiga foleni pale hospitalini, hawana wa kuwahudumia, labda mama amefika anataka kujifungua lakini hana wa kumhudumia.
Sasa la kushangaza ni tuna huruma na wagonjwa tena sana. Tunawapenda na kazi yetu tunapenda tena kufanya vizuri vile inavyostahili. Sasa cha kushangaza ni maslahi yetu na kuhusiana na kutaka kufanya ile kazi yetu vizuri haisimamiwi na mwenye anatuajiri. Na kila siku tumemlalamikia, tumemwambia, tumekubaliana, lakini hatimizi venye tumekubaliana.
Haya, asante.
So tunaomba tu tusikizane kwa siku zijazo.
Haya.
Hospitali zile kubwa, tukimaliza, ule daktari wa kwanza wa kuona huyo mama ni intern.
Kwa sekunde 2.
Kwa hivyo tunapigania wana Kenya kwa sababu hao intern wakienda, hao ndio madaktari wa kwanza wa kuona wale akina mama.
Na pia ndio watakuwa madaktari wakuu wa kesho. Haya, asante sana Daktari Kahura pamoja na Daktari Simon. Madaktari bila shaka wametangaza kwamba wataanza mgomo leo usiku, lakini ombi la kila Mkenya ni kwamba wataweza kukubaliana na serikali ili shughuli za matibabu ziendelee kama kawaida bila vurugu zozote. Mtazamaji, nasema asanti sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News na kutakia usiku mwema.